Ishu ya Salum Aishi Manula kuonekana kwenye kambi ya timu ya Azam huko Zanzibar, huku ikionekana bado anaonekana ni mchezaji wa klabu ya Simba, imeleta utata sana kwa wengi wafuatiliaji wa michezo na wadau wengi wamejiuliza maswali mengi kwamba hii inakaeje, na wakati tunajua Aishi Manula amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na klabu yake ya Simba, lakini anaonekana yupo kwenye kambi ya Azam FC huko Zanzibar. Sasa ishu yenyewe imekaa hivi, ni kwamba Aishi Manula toka ile mechi ya Simba na Yanga ambayo Simba walifungwa goli 5, na Aishi Manula alikuwa yeye ndo yupo golini, na since that day ndo Aishi Manula kaanza kupitia matatizo mengi kama kutengwa na klabu, kuonekana kama alikula rushwa ili afungwe na klabu ya Yanga. Isitoshe pia kabla ya hiyo mechi tujue kabisa kwamba Aishi Manula alikuwa yupo kwenye majeraha. So hiyo mechi ilivyojitokeza mbele, na mwalimu alikuwa anapanga kumchezesha Ayoub Lakred kwenye hiyo mechi, lakini viongozi wakalazimisha acheze Aishi Manula kwa sababu yeye ni mzoefu na hizo mechi. So unfortunately kile kilichotokea kilienda kumgawa kabisa kabisa. Viongozi hao hao waliosema acheze wakaanza kumtenga kiasi kwamba wakajua ameshakula rushwa ili afungwe goli hizo 5, na hapo ndipo chokochoko zikaanza na Aishi Manula akaanza kutolewa nje ya mchezo kidogo kidogo, but Manula aliendelea kukaa bench, kukaa nje. Kipindi hicho pia akawa amepitia majeraha tena, akawa amerudia majeraha, so akaendelea kukaa nje. So baadaye alivyokuja kupona kurudi, Simba wakaonekana hawana tena yani ile naweza tukatumia neno shobo kwamba hawamhitaji tena kwa kiasi fulani, kama amemtoa nje ya mchezo hivi. Huku pia Ayoub Lakred akawa ameshaingia kwenye mfumo, ameclick sawa sawa, ni goalkeeper mzuri. So Simba wakaendelea kumwamini Ayoub Lakred, lakini pia na kumwamini Ali Salum Katolo. So issue yenyewe ya kwamba Aishi Manula yupo Zanzibar kwenye kambi ya Azam, yani ni kwamba Aishi Manula alipoona kama Simba vile wanamtoa nje ya mchezo, ilibidi aiandikie barua klabu ya Azam kwamba anahitaji kuungana nao kama watampa nafasi. Azam mpaka sasa hivi bado hawajamtangaza kwamba ni golie wao, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi, hii taarifa ninavyokuletea ni kwamba Aishi Manula yupo Zanzibar ana train na klabu ya Azam. Sasa kigumu kiko wapi? Kwa nini Azam hawataki kumtambua kama mchezaji wao? Azam wanasubiri baraka kutoka kwa viongozi wa Simba au klabu ya Simba kumruhusu Aishi Manula ajiunge na klabu anayoitaka, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ndo wanaomiliki mchezaji huyo kwa mkataba wa mwaka mmoja, japo wao wanaonekana hawana tena shida naye, kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi wapo Ismailia huko Misri, lakini Aishi Manula yeye yupo Zanzibar. So ukiangalia hapa ukiconnect dot ni jinsi gani unaona kabisa Aishi Manula anatolewa nje ya mchezo, lakini pia kiangalia mwenyewe still bado ni anahitaji kucheza kwa golie, kwa umri alionao Aishi Manula bado mbichi sana kuendelea kucheza. Afu then Manula si kwamba ameisha kiasi hicho cha kwamba Simba wakose imani naye. So Aishi Manula yupo Zanzibar kwa sababu aliwaandikia Azam barua kwamba anataka ungane nao aendelee kucheza nao. So Azam bado hawajamtambulisha kama mchezaji wao, lakini perhaps kwa kuangalia doti hizi zote unaona kabisa ataichezea Azam. Kwa sababu gani? Haiwezekani kama wewe ni mchezaji wa Simba au Yanga kwenye hizi klabu mbili hizi, alafu na Azam pia ukiongezea, ukaenda kufanya training kwenye timu ambayo hutaichezea kwa msimu ujao, hiyo ni hatari na haiwezekani. Hiyo inaonekana unaenda kuiba mbinu za timu hiyo, kwa sababu kama Aishi Manula yeye ni anasomeka ni Simba afu ana train Azam afu baadaye aende akacheze Simba, hicho kitu ni kigumu na hakiwezekani, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia unaona kabisa hii limeisha. Aishi Manula aidha atachezea Azam au basi hataenda kucheza, hatacheza timu yoyote na wala hawezi kwenda kucheza Simba. So issue ipo hapo.
Lakini mimi nataka kuliweka bayana ili kwamba unajua viongozi wetu wa mpira wengi wanasiasa sana. Siasa zimetawala sana mpira sasa hivi. So kulikuwa na haja gani Simba kuendelea kumshikilia mchezaji ambaye hawana shida naye, yani hawana matumizi naye kwa baadaye, hawana mipango naye? So mi naamini Simba wangetumia busara tu kuweza kumwachia Aishi Manula na huo mkataba wake aliyobakisha mwaka mmoja, wamwachie tu, wampe baraka akatafute malisho mengine. Kama wao wameshajiamini kwamba sasa hivi kwenye nafasi yake wapo waliokava, basi wangemwachia ili akaendelea kutafuta malisho mengine kuliko kuendelea kukaa bench na kipaji chake kuendelea kushuka. Hiyo sio vizuri, kwa sababu bado yeye ni kijana na ana familia, anahitaji kuendelea kutafuta malisho na mpira ndo kazi yake. So ngoja tuone nini kitatokea kati ya hawa wawili, Aishi Manula na Simba, kama Aishi Manula atajiunga na Azam au la.